تبارك الذي جعل في السماء.
E bana, mambo yako yako vipi? Hope uko poa kabisa nami niko good. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia ama kutusapoti. Lakini kukaribisha basi kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, muda na wakati kama huu. Nilichokusogezea hapa ni kuhusiana na habari nyingine ya masikitiko ama ya msiba ya kumpoteza askari polisi mahiri kabisa ambaye alikuwa ni mtu maarufu na msomaji wa Qur'ani aliyejizolea umaarufu mkubwa mitandaoni amefariki siku ya jana. Taarifa zilizopo ni kuwa askari huyu anayejulikana kwa jina la Masud, Instagram page anajulikana kwa jina la Masud the King, amefariki huko Ukerewe mkoani Mwanza. Mungu amrehemu jemedari huyu ambaye pia kama walivyo Watanzania wengi naye ni mwana Simba kindakindaki. Yani huyu jamaa alikuwa ni shabiki wa Simba, yani le anaipenda Simba, yani ni mshabiki wa damu wa Simba na vitu vingine kama hivyo, lakini alijizolea umaarufu wake akiwa ni mahiri wa usomaji wa Qur'an, na sio usomaji tu, bali alikuwa na gwanda zake zile za polisi, lakini alikuwa anasoma kabisa Qur'an na vitu vingine kama hivyo. Ndiko hapa kajizolea umaarufu na watu wengi wakatafuta wakatamani kumfahamu kwamba je, huyu mtu ni nani? Ndio hivyo wakamfahamu kumbe ni huyu. Watu wengi sana walimfollow Instagram, watu wengi sana walitaka urafiki naye, kumjua kwa ukaribu zaidi, na hata ukitembelea page yake ya Instagram mambo mengi sana huwa anazungumzia, yani ni mtu ambaye kweli kabisa ana hofu ya Mungu na dini imemkaa kisawasawa. Mara nyingi sana huwa anawatia watu moyo, mara nyingi sana huwa anawaelekeza watu kuhusu maandiko. Mara nyingi sana ni mtu ambaye yani even ameishiba ile dini kwa namna moja au nyingine. Waislamu hope mtanielewa, kwa sababu kuna maneno yenu ambayo mnaongea, mimi nikiongea hapa naweza nikakosea, kwa bora hata niache vivi. Ila ni mtu ambaye kusema kweli ameacha pengo kubwa sana, na ni kitu ambacho watu wengi sana kilikuwa kinawa inspire. Unajua bana, kila mtu ana kile ambacho anakipendaga. Sasa huenda kuna watu walivyokuwa wakimuona wanasema da, I wish ningekuwa na mimi naweza kusoma kama vile. Na huenda huyu tangu udogo wake alilelewa katika mazingira hayo. Sasa hivi ni askari polisi. Wengine wakiwa na vyeo fulani hivi wanakuwa wanasahau kabisa kule walipotoka. Sasa huyu yeye alikuwa na cheo, alikuwa ni polisi mahiri kabisa, alikuwa nyota zake, lakini bado hakusahau dini yake, bado hakusahau sala, bado hakusahau kumwabudu Mungu wake na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anaenda msikitini, hata akiwa nyumbani yeye ana sauti yake fulani. Ndio hivyo, leo hii tumempoteza huyu Mr. Masud ama polisi huyu Masud the King. Posti yake ya mwisho kabisa ambapo watu wanasema kwamba huyu je, alikuwa anafahamu kwamba anafariki ama ni vipi? Aliposti masaa 24 kabla ya kufariki, akaandika, Muislamu safi ni yule ambaye watu hawapati madhara kutokana na mdomo wake au mikono yake. Allah atujalie mwisho mwema, tusiwe miongoni mwa watu wabaya. Sijui umemwelewa? Yaani kabla ya taarifa zake kusambaa kwamba amefariki ni masaa 24 yaliyopita kabla ya kifo chake, aliposti picha yake then akaandika maneno haya ni kwamba Muislamu safi ni yule ambaye watu hawapati madhara kutokana na mdomo wake au mikono yake. Allah atujalie mwisho mwema, tusiwe miongoni mwa watu wabaya. Of course, sasa unaona kabisa maneno yake hapa ni kwamba ni kiashiria fulani hivi kwamba huyu jamaa da, ina maana alikuwa anajua kama ni hivyo, na kama ni hivyo basi yeye inaelekea alishajisafisha na amekuwa na mwisho mwema zaidi. Tu tuendelee kumwombea huko atakapoenda, basi Mungu amjalie kauli thabiti au vile vile ampunguzie adhabu ya kabri na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndo hivyo, mwenzetu kashaondoka, alikuwa ni Muislamu safi kabisa, na hapa alikuwa na waasa wengine kwamba Muislamu safi yule mtu ambaye hapati madhara kutoka na mdomo wake. Na hii haipo kwa Waislamu tu, bali hata kwa Wakristo. Tunatakiwa tuishi vizuri na watu, usimkwaze mtu kwa neno au tendo. Huyu amezungumzia hapa kwa mdomo au mikono yake, kwamba hata mikono vile vile inaweza ikafanya mabaya. Unajua mdomo ndio kabisa kabisa kabisa, unajua tunakwazana sana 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 sana. Kwa hiyo huyu alikuwa anatusie na anatuasa. Of course caption zake kama ulikuwa unamfuatilia vizuri, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuwafundisha watu baadhi ya vitu na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo hivyo.
Leo hatuko naye. Sasa watu wengi sana walienda kucomment pale kwenye hiyo post yake ya mwisho aliyoposti huko Instagram, huyu Masoud the King ambaye kwa sasa ni marehemu. Pale naona Diamond Platnumz alicomment na kusema da, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti na akujalie pepo la daraja ya juu kaka. Faisal akamwambia jamani, mbona kama alikuwa online saa 7 mchana kafa na ajali au mimi mbona sielewi. Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri huyu akasema da, I'm speechless bro, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mwingine Shamsa Ford akasema da, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti. Mwingine akasema pepo ya daraja iwe makazi yako Masoud, na kauli thabiti iwe himaya yako. Alhamdulillah. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu Profesa J akamwambia pumzika kwa amani Masoud. Haji Spanara akamwambia nimejikuta na kulilia tu. Katarina Wakaratu akaika tu vimoji kama vya kusikitika hivi au kama sio vya kulia. Then huyu Mami Baby akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu Ali Happy akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sabrina Rupia akasema Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti na vitu vingine kama hivyo. Kwa tunaona kabisa wengi sana wameguswa, hasa wale ambao walikuwa wakimfahamu. Sasa kama hapa huyu anasema mbona kama alikuwa online saa 7 zilizopita mchana, kafa na ajali au ni vipi, na vitu vingine kama hivyo. Na inasemekana kwamba kifo chake ni cha ghafla tu, hakuumwa wala hakufanya nini. Sasa unajua sasa hivi vifo vya ghafla ni vingi sana. Of course kwa jana tu alishapotea mume wake na Jennifer Mgendi, mwanamuziki wa nyimbo za Injili, mwimbaji wa nyimbo za Injili Jennifer Mgendi amempoteza mume wake jana, na ilikuwa hivyo hivyo ni kifo tu cha ghafla na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wanazidi kupotea, watu wanazidi kuisha na vitu vingine kama hivyo. Tumeshapoteza watu wengi sana na majina yao, yani tumeshazika watu wengi, lakini ndo hivi tena wengine wanazidi kwenda. Ise, hakuna ujuae mwisho wake, hakuna ujuae kesho yake. Kwa hiyo tuzidi tu kuishi vizuri kwa amani kabisa na kwa upendo, ili tuweze kuwa na mwisho mwema kama mwenzetu alivyotuasa, then akatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu akamchukua. Anyway, kwako wewe itakuwaje? Safari yako mwisho itakuwaje? Na je, umejiandaaje? Mtazamo wako ni nini? Lakini nakupa uhuru wa group comment yako. Toa pole kwa familia, lakini tumwombee huyu mwenzetu pia, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa amani na vitu vingine kama hivyo. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.